And I want to tell the Kenyans, waache kusikiza maneno ya propaganda. Na unajua wanasiasa tuko na shida moja. You pick something, unaigeuza so that inaonekana kwa macho ya wananchi ya kwamba ni kitu kibaya. But that person is doing his work. Regarding Gachagua, what he's supposed to do is he have to sit down and refresh and ask himself, kwa nini nilitolewa? Because Gachagua akishachukuliwa kwa nini, he go on threatening even his own MPs.
Yes.
Usipopitia kwangu nikupate kwa rais, tutang'ang'ana na wao. Wewe unaona si MP wa Gachagua mwenyewe alimpiga aende. Let us refresh back. Nani anaitwa the former governor ya nini ya sijui ni where Mr. nini Ruto, Isaac Ruto.
Yes.
There's a time Isaac Ruto alianza kung'ang'ana na Ruto. Lakini because Ruto aliconsolidate his backyard wale wa MP, hakuwaonyesha kwamba mimi ndio kusema hapa. Alikuwa ananyenyekea akiwapanga. Nani akumaliza Ruto? Lakini kama Ruto angekuwa kama Gachagua, Isaac Ruto angemaliza Ruto, sasa angekuwa president. So Gachagua kuna mahali alimess from the point go. So alimess, he have to sit down and ask himself, where did he went wrong? Yeah.
Come on, sir. What you can say about the same?
Yeah, kwa maneno ya Gachagua kujibu CDF.
Kitu ya kwanza, you as an individual, do you agree with Gachagua or you are opposing?
Me, I'm opposing Gachagua.
Or you are opposing.
Yes.
Now give us the reason.
The reason why I'm opposing Gachagua is this. Gachagua is there to gain mileage from the people. He didn't have anything yesterday to talk about. That's why he found the njia ya ku-attack CDF. Kwa ile CDF kile alisema hata haiambatani na siasa kidogo. CDF ukiangalia kwa yale maelezo yake ni kwamba ni Ruto, president ni nyinyi mlimchagua. Na for the avoidance of doubt, vile mlimweka ndo vile mtamtoa, na kwa sheria ya katiba hakuna mahali aliongelelea kwamba ya kuwa ana protect Rais William Ruto. Rais William Ruto ni president na ni Mkenya bado, ukumbuke, na ako na power. Hizo power alizopewa ndizo anafaa azitumie kweli. Na huyu CDF akiingilia kati pale ni kuwatuliza tu, na bado anawakumbusha wananchi ya kwamba kelele haitaleta mafanikio. Wampe nafasi afanye kazi. Jambo la pili, Rais William Ruto amefanya kazi. Amefanya kazi. Ni vile tu mtu kama hawamtaki, ni kweli watasema mambo mengi. Lakini William Ruto, President William Ruto amefanya kazi. Ukiangalia upande wa nyumba za bei nafuu, saa hii zile units zinajengwa hapa tu, tuongelelee tu hapa Nairobi peke yake. Wananchi zaidi ya 2,000 saa hii. Hata leo Sunday mimi niko na uhakika wako kwa kazi, wanafanya kazi. Vijana kwa wamama wanapata chakula chao kutoka kwa hiyo kazi. Ni kazi ambayo William Ruto, he has created the opportunity ndio wananchi wapate nini? Kazi, ajira ziko. Mimi nataka niambie mandugu zangu, mungoje muone Rais William Ruto akiyatekeleza majukumu yake.
Thank you so much. I think umepeana some of your remarks, yes?
Yes.
So you justify the statement that Rigathi Gachagua, if possible, could not even have an audacity to address the CDF.